Makao makuu ya CRDB Bank ambapo yamefanyika makubaliano, mkataba kati ya Simba Sport dhidi ya CRDB Bank kuelekea kilele cha Simba Day ambacho kinatarajiwa kufanyika tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu 2022. Na hapa tunakutana na mashabiki wa Simba Sport, mashabiki kindakindaki, ambapo Simba ipo na wao wapo, wamekuja kushuhudia utiaji saini wa mkataba huu. Tunazungumza nao mawili matatu kuelekea kuhusiana na mkataba huu, lakini pia kuelekea Simba Day. Wao kama mashabiki wanatamani kuona vitu gani na wanatarajia vitu gani kutoka kwa viongozi wao pamoja na wachezaji wao wa Simba Sport. Tunaanza na mwanadada Agi Simba, shabiki kindakindaki wa Simba Sport. Mmeshuhudia mkataba, shabiki mwenye followers wengi na rekebisho, lakini pia ni kindakindaki.
Shabiki mwenye followers wengi.
Mmeshuhudia mkataba wa CRDB na Simba Sport. Hii kwenu inawapa nguvu gani kuelekea Simba Day?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika siku ya leo na kwa kuwa hapa CRDB. Kwetu sisi ni jambo kubwa sana. Kwa upande wetu ni klabu kubwa inafanya mambo makubwa na mambo makubwa wanaanza Simba Sports Club. Kwa hiyo kwetu sisi leo kuja hapa CRDB na kuingia mkataba huu wa milioni 25 kwa ajili ya Simba Day, kwa ajili ya entertainment na mambo mengine ambayo yatafanyika siku hiyo pale uwanja wa Mkapa. Sisi kama mashabiki tunafurahi na tunaona kwamba CRDB inafanya mambo makubwa kwa sababu ndo benki yetu sisi mashabiki na wanachama wa Simba, ndo benki yetu sisi, benki yetu ni CRDB. Kwa hiyo kwa sababu benki yetu na leo benki yetu inarudisha kwetu, inafanya jambo kubwa kwa ajili yetu sisi wote tunafurahia na kweli tunawapongeza viongozi wetu, CEO na viongozi wengine kwa hiki kikubwa wanachokifanya. Taasisi kubwa zinaona kitu ambacho Simba kinafanya. Simba inafanya mambo makubwa kimataifa, inafanya mambo makubwa hapa ndani. Unaona Simba kwenye platform zake za kwenye mitandao ya kijamii ndio klabu ambayo inaongoza kwa Tanzania na ni klabu ambayo inaongoza East Africa and Central Africa. Ni klabu ambayo inafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo taasisi kubwa haziwezi kuacha kuja kuwekeza kwenye Simba, haziachi kuja kuweka pesa zao kwa sababu wanajua pesa zao zinaenda sehemu ambako ni sahihi, na Simba ina mashabiki, ina watu wengi ambao wanaifuatilia. Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha na tumefurahia kuwa hapa.
Viongozi kama wanaupiga mwingi sana, nyie mashabiki kitu gani mnatakiwa kukifanya au kitu gani mmeandaa kuelekea Simba Day?
Sisi kama mashabiki kwanza hatutawaangusha viongozi wetu. Mashabiki kazi yao ni kushangilia. Shabiki ni mchezaji namba 12 uwanjani. Sisi tunachotaka kuambia kwamba viongozi wetu, sisi tumejipanga kuendelea kuisupport timu yetu kwa chochote kile. Kwa mfano kama Simba majuzi walianzisha ile nani zaidi kwa ajili ya kuchangia uwanja na nini, lakini uliona mashabiki wa Simba walijitokeza kwa wingi, uliona mashabiki wa Simba walitoa pesa zao, walichanga, tumechangisha pesa nyingi. Ile yote ni kuwaonesha viongozi wetu kwamba tuko pamoja nao. Sasa na viongozi wetu kwa vile wanaona kitu ambacho tunakifanya mashabiki na wao wanafanya vitu vikubwa kama hivi. Sisi tunawaahidi kwa msimu unaokuja tutaendelea kuisupport timu yetu, tuko bega bega kwa bega na wao mahali popote pale tuko na Simba, na sisi kama mashabiki viwanjani na kila mahali tutakuwa pamoja nao.
Agi, mimi sijakutana na wewe kwa muda mrefu, hatujazungumza hata pia kuhusiana na usajili. Ratiba ya ligi imetoka. Simba na Yanga ni Oktoba, sio mbali. Lakini hapo kesho kutwa mnakwenda kucheza Simba na Yanga Ngao ya Hisani. Kutokana na kikosi chako kilichosajiliwa na viongozi, unaona mkienda kutoboa kwa sababu msimu uliopita zilikuwa sare nyingi?
Kwanza msimu huu tumesajili kimkakati, na kama unavyojua msimu ulioisha hatukufanya vizuri, tumepoteza makombe yote, kasoro kombe la Mapinduzi ambayo tumelichukua, lakini makombe yote ambayo ni ya muhimu kwetu tumeweza kuyapoteza. Kwa msimu huu tumefanya usajili wa mkakati. Mkakati gani? Kwa nini tulifeli msimu uliopita? Tulifeli wapi? Tulianguka wapi? Ndio hicho ambacho viongozi wetu wameangalia na benchi la ufundi. Kwa hiyo tumesajili pale ambako tuna mapungufu, na usajili wetu ni mzuri sana, na bado hatujamaliza, tunaendelea kusajili na bado tunaendelea kutangaza wachezaji wengine. Kwa hiyo usajili wetu ni mzuri na ni bora, na kwa msimu unaokuja tumesema kwamba hatutaki kurudi kule ambako tumeteleza msimu huu. Simba ni klabu kubwa ambayo imezoea kufanya vitu vikubwa, ni klabu ambayo inafanya vizuri Afrika. Kwa hiyo kama tunafanya vizuri Afrika, lazima tusajili wachezaji ambao ni wa Kiafrika, Afrika, wachezaji ambao ni wakubwa, ni wachezaji wanaocheza kombe la dunia. Hatusajili, hatuokoti tu watu ambao tayari huko kwenye vilabu vyao miaka kadhaa, mtu hachezi mpira, leo unamleta anakuja kucheza Simba. Kwa hiyo tumesajili wachezaji ambao watakuwa bora na watakuja kufanya vitu vikubwa viwanjani, na tunaamini kwamba kuelekea msimu huu tutafanya vitu vikubwa na timu yetu itakuwa bora.
Imani yako katika msimu ujao inakwenda kwa mchezaji gani hasa?
Mimi imani yangu inaenda kwa wachezaji wote wa Simba, wachezaji wote wa Simba wa ndani na nje ni wazuri na wote watafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo mimi imani yangu ni kwa klabu nzima ya Simba na kwa timu nzima ya Simba.
Asante.